Good evening watazamaji, ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata hapa nchini Kenya kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo sasa hivi tunapozungumza yanaendelea kushuhudiwa maeneo tofauti. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Luo Nyanza, Kisumu County, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, huku Wakenya wakiendelea kujitosa kwenye maandamano kule maeneo ya Luo Nyanza, inaonekana kabisa mambo yamebadilika baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Watazamaji wangu, bado kule Luo Nyanza wanazidi kumfuata William Samoei Ruto, wanazidi kusema ya kwamba wao wako ndani ya broad based government, wako kwenye upande wa tuta. Na hata siku ya leo watazamaji wangu, katika haya maandamano makubwa ya vijana wa Gen Z ambayo yalikuwa ni ya kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 kule Luo Nyanza, watazamaji wangu, hakujaweza kushuhudiwa maandamano makubwa, ila tu pale Kisumu County, watazamaji wangu, pale Ahero, unaona tu ni makundi ya vijana wachache ambao wamejitokeza, na hata wale ambao wamejitokeza maandamano yao yalikuwa ni tofauti sana, kwa sababu wao hawakuja kupinga serikali ya William Samoei Ruto, hawakuja kudai haki kwa wale ambao walipoteza maisha yao kutokana na maandamano hapa nchini Kenya, hawakuja kufanya anniversary. Wao walikuja kupinga hayo maandamano na kusema ya kwamba wao wako kwenye upande wa tuta, wako kwenye upande wa serikali ya broad based government, na kwa hivyo wao hawataki kujihusisha na maandamano. Unajua, Luo Nyanza wamekuwa wakijulikana kwa kufanya maandamano hapa nchini Kenya, lakini sasa hivi unaona maandamano ambayo imekuwa ikifanyika hapa nchini Kenya, wao wamekuja kujitenga kabisa. Luo Nyanza wanasema ya kwamba sisi hatutaki kujihusisha na maandamano yoyote hapa nchini Kenya, na wamesahau ya kwamba wao ndio wamekuwa waathiriwa wakubwa kwenye maandamano ambayo yamekuwa ikifanyika hapa nchini Kenya wakati baba Raila Amolo Odinga bado alikuwa angali hai. Kama kuna watu ambao walipitia kipindi kigumu, wakauawa, wakadhulumiwa, wakaumizwa na wakaachwa na majeraha, ni baadhi ya watu kutoka kule Luo Nyanza, kwa sababu wao ndio walikuwa supporters sugu wa baba Raila Amolo Odinga. Sasa hivi watazamaji wangu, baada ya Oburu Oginga kuchukua usukani kutoka kwa ndugu yake, unaona vile ambavyo mambo yanazidi kubadilika. Lakini je, kweli idadi kubwa ya supporters wa baba Raila Amolo Odinga wako pamoja na Oburu Oginga? La hasha, mtazamaji wangu. Sasa hivi unaona ODM vile ambavyo inazidi kudidimia kila uchao. Kama kuna kiongozi ambaye amekuja kuchukua nafasi ya baba Raila Amolo Odinga na kuongoza wananchi vile ambavyo baba alikuwa anaongoza ni Edwin Sifuna, mmoja ya viongozi ndani ya timu ya Linda Mwananchi. Wao wamekimya siku ya leo, hatujaweza kusikia kutoka kwao, hatujaweza kuwaona ground, lakini angalau tumemuona Gavana James Orengo ni mmoja ya viongozi wa Linda Mwananchi ambaye amekuwa ground siku ya leo kule jijini Nairobi kuendelea kuungana na Wakenya ama vijana wa Gen Z kudai haki kwa wale ambao waliweza kupoteza maisha yao. Serikali imesema ya kwamba itakuwa inawafanyia compensation familia za walioathirika wakapoteza maisha yao wakaumizwa, na yule ambaye ataenda na kitita cha pesa cha juu zaidi atapata shilingi milioni 3, na yule ambaye ataenda na kiwango cha chini kabisa ataenda na shilingi 50 ama 50,000. Serikali ndio itakuwa inawafanyia hiyo fidia. Mtazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja kwanza mpaka kule Kisumu muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, na pia nitakuonyesha kidogo kule jijini Nairobi nako mambo yako namna gani kwa sababu sasa hivi tear gas zimejaa kila mahali pale jijini Nairobi. Unaona kumekuwa kusafi, hakuna movement, hakuna magari ambayo yanaruhusiwa, na ni waandamanaji tu wachache ambao wanazidi kukabiliana na maofisa wa polisi. Kabla sija kupeleka kule Kisumu County, mtazamaji wangu, nakumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sasa vijana, asanteni sana. Vijana power! Vijana power! Ruto power! Ruto two term! Mimi naitwa Joseph Odhiambo Ndonji, mkazi wa Ugunja. Tunasema tuko serikali, tuko broad based government. Ruto power! Ruto power! Zote power!
Ugunja. Tuko na mheshimiwa wetu CS James Opiyo Wandayi. Tuko kwake mpaka 2027. Ikifika hapo ndio tutaona itakuwaje, na tunataka 2032 President atoke hapa Ugunja na atakuwa mheshimiwa CS James Opiyo Wandayi.
Haya. Wanaume, vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Mimi kama Kevin Don, mimi ni youth wa Ugunja. Mimi kama youth wa Ugunja ninasema ya kwamba mambo ya serikali, kukaa kwa serikali ni kitu mzuri. James Opiyo Wandayi alituingiza kwa serikali, na hii serikali ya Wandayi ni mzuri. Tumeona stima, tumeona maendeleo, tumeona vitu mingi. Sasa vijana tunasema mambo ni ngapi ni ngapi? Ngapi ni ngapi? Ngapi ni ngapi? Ya pili, tunasema ya kwamba mheshimiwa wetu Moses Omondi ametuletea kuchukua kura. Vijana tutoke nje tuchukueni kura, ili ikifika 2027 tupige kura kwa amani na kwa upendo, tupigie Ruto. Sasa vijana, asanteni sana.
Niende. Vijana power! Vijana power! Ruto power! Ruto two term! Mimi naitwa Joseph Odhiambo Ndonjo, mkazi wa Ugunja. Tunasema tuko serikali, tuko broad based government. Ruto power! Ruto power! Zote power! Sasa ninasema sisi kama watu wa Ugunja tuko na mheshimiwa wetu CS James Opiyo Wandayi. Tuko kwake mpaka 2027. Ikifika hapo ndio tutaona itakuwaje, na tunataka 2032 President atoke hapa Ugunja na atakuwa mheshimiwa CS James Opiyo Wandayi. Vijana power! Wanasemanga tuna power. Tuko kadi ama tuko kadi? Tuko kadi ama tuko kadi? Asanteni.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na kule jijini Nairobi pamoja na kule Kisumu, Mombasa, Eldoret, kule Karatina, Nyeri County ni baadhi ya maeneo ambayo watazamaji wangu kumeshuhudiwa maandamano siku ya leo. Lakini kule ambako maandamano yamekuwa makubwa ni pale jijini Nairobi. Maeneo tofauti tumeweza kuona vile ambavyo shughuli za usafiri zimetatizika, biashara pia vile vile. Kwanza pale jijini Nairobi CBD, watazamaji wangu, leo haijakuwa biashara kama kawaida. Watu waliofia fujo na ghasia ambazo zingeweza kutokea siku ya leo, ama vuta ni kuvute kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji ambazo kwa njia moja ama nyingine zingeweza kuwaathiri wanabiashara ama wale ambao wanasafiri kule jijini Nairobi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hali iko hivyo, maofisa wa polisi wanaendelea kuwadhibiti waandamanaji kwa kuwakamata, kuwaweka vizuizini, wanawatupia tear gas, na hatujaweza kupata ripoti ya mtu yoyote ambaye ameweza kupoteza maisha kwenye maandamano ya siku ya leo, lakini bado naendelea kufuatilia haya maandamano mtazamaji wangu. Kwa hivyo at the end of the day nitakuwa na kufahamisha kwa kiundani ama nitakuwa nimekuandalia ripoti yote kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha pale mwaka wa 2024. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.